Habari za kuta na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari.
Further, the resolution is that Comrade R.G. Mugabe should.
ZANU PF yamtaka Mugabe kuachia urais wa Zimbabwe ifikapo kesho.
Naungana na upinzani kwa sababu nina nia thabiti ya kupigania haki.
Lazaro Nyalandu aianza safari mpya ya kisiasa akiwa mwanachadema.
Ibrahim Ajibu Ngomba toa pasi moja ya maana mno, weka kule gol!
Na Chirwa ang'ara leo ligi kuu VPL, Yanga ikifunga Mbeya City bao 5-0. Naam, karibu. Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe amevuliwa uongozi wa chama tawala nchini humo ZANU PF, ambapo sasa nafasi hiyo imekwenda kwa Emmerson Mnangagwa aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo. Uamuzi huo umefanywa leo katika kikao cha kamati kuu ya chama tawala cha ZANU PF ambacho pia kimemtaka Rais Mugabe aachie kiti cha urais nchini Zimbabwe. Raymond Nyamwihula ameandaa taarifa ifuatayo.
Further, the resolution is that Comrade R.G. Mugabe should
Maazimio yetu ni kumtaka Robert Mugabe kujiuzulu mara moja nafasi yake urais wa nchi ya Zimbabwe. Kujiuzulu huko akutekeleze kabla ya siku Jumatatu mchana tarehe 20 Novemba 17. Asipofanya hivyo, ZANU PF itaanzisha mchakato wa kumuondoa kwa kutumia kifungu namba 97 cha katiba ya Zimbabwe.
Is ordered to institute proceedings for the recall of the president in terms of section 97 of the Constitution of Zimbabwe.
Shangwe ilitawala ukumbini punde tu baada ya maazimio ya kumng'oa Robert Mugabe kwenye uongozi wa ZANU PF kutangazwa. Grace ambaye ni mke wa Robert Mugabe, yeye amevuliwa kabisa wanachama wa ZANU PF wakati huu ambapo inaelezwa kuwa mwanamama huyo amekuwa na kiu ya kurithi kiti cha urais wa Zimbabwe. Chama cha ZANU PF sasa kipo mikononi mwa Emmerson Mnangagwa ambaye hivi karibuni alitimuliwa kwenye nafasi ya makamu wa rais na Robert Mugabe na kuamsha mgogoro wa kisiasa unaoendelea hivi sasa. Mnangagwa ndiye anayetajwa kuchukua mikoba ya urais wa Zimbabwe, ikiaminika pia ana uungwaji wa mkono kutoka kwa jeshi la nchi hiyo. Msafara wa Rais Robert Mugabe umeonekana leo mjini Harare ukitoka kwenye makazi yake akiwa anaenda kukutana na viongozi wa jeshi la nchi hiyo, ambapo matokeo ya kikao hicho yanasubiriwa kwa hamu. Mitaani maandamano na mikusanyiko inaendelea na ujumbe mahususi ukiwa ni kumshinikiza Rais Mugabe aachie madaraka ya nchi hiyo. Katika kikao kilichomng'oa Rais Robert Mugabe kwenye uongozi wa chama, ZANU PF imelipongeza na kulishukuru jeshi la Zimbabwe kwa kuitetea katiba ya nchi isivurugwe, huku likihakikisha amani ipo hata pale raia walipoamua kuisogelea Ikulu na kuweka kambi. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Nyumba za ibada katika eneo la Kimara jijini Dar es Salaam zinaendelea na shughuli zao kama kawaida, huku baadhi zikiwa zimeanza kubomolewa na wahusika wenyewe kama walivyoelekezwa na wakala wa barabara nchini TANROADS, wakitakiwa kuondoa sehemu ya majengo yao yaliyo kwenye hifadhi ya barabara ya Morogoro. Mwandishi wetu Tema Luge Kasuga amezuru katika baadhi ya nyumba hizo za ibada na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kipande cha sehemu ya jengo la kanisa Katoliki la Kimara, ambapo hili ni jengo la ibada na leo ni siku ya Jumapili. Ibada zimeendelea kama kawaida, licha ya kwamba paroko wa kanisa hili amesikika katika ibada ya pili akiwasihi waumini kuwa watulivu, na tayari wameshaweka wakandarasi wawili kuhakikisha wanakiondoa kipande hiki kutii mamlaka husika ya kutaka kupanua barabara ya Morogoro. Moja kati ya majengo ambayo yanatakiwa kuondolewa kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro Ni nyumba ya ibada ya dini ya Kiislamu ambapo wanasema wamebakiza siku 11 kuondoa kati ya notice ambao walipewa ya siku 30.
Kwa sababu hii ni nyumba ya ibada, na kama ni nyumba ya ibada, taratibu za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima ziendelee. Hatuwezi kusimama kisa tumeambiwa tuondoke. Tutaendelea kusali mpaka pale ambapo wao watakapokuja kuvunja, basi inshallah sisi tutaendelea na taratibu nyinginezo. Sisi msimamo wetu uko pale pale, hatuwezi kuvunja nyumba hii kwa mikono yetu, bali serikali wao waje wavunje, hatuwakatazi na wala hatutoleta tabu.
Baada ya kumsikia imamu wa msikiti wa Kimara Matangini, tunazungumza naye Jumanne Salum ambaye yeye ni katibu wa baraza la wadhamini wa msikiti huu.
Sisi kama wadhamini ambao ndio wenye mali pia tunaweza tukazungumza kulingana na hali ya uokoaji wa mali za Waislamu. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mazungumzo ya leo nadhani tutatoa msimamo rasmi wa pamoja ambao utatutambulisha sisi na kujua kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya baada ya kukubaliana na wenzetu ambao ni viongozi.
Zoezi la bomoa bomoa kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro haukuzikumba nyumba za wananchi na nyumba za ibada pekee, lakini pia taasisi za serikali ikiwemo shirika la umeme TANESCO na Wizara ya Maji nazo hazikuachwa salama, zimetakiwa kuondoa sehemu ya majengo yao kupisha upanuzi huu. Kutoka Dar es Salaam, Tema Luge Kasuga, Azam News.
Aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amejiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kukabidhiwa kadi na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kwenye mkutano wa kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani wa kata ya Mhandu jijini Mwanza. Akiongea baada ya kupokelewa Chadema licha ya kumwombea kura mgombea udiwani wa chama hicho, Nyalandu ameelezea dhamira yake ya kujiunga na chama hicho kuwa ni kuipigania haki na mabadiliko nchini.
Mbona hamshangilii? Naomba akabidhiwe vifaa vya kazi tayari kwa kuanza shughuli ya chama, na kwa upendeleo maalum nitamwomba mbunge Kandu ili sasa tumemuingiza rasmi na awe mpiganaji kwenye chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Punga mikono, punga mikono juu. Nitaungana na wanaharakati wote tufanye rejea ya rasimu ya mabadiliko ya katiba iliyopendekezwa na tume ya Jaji Warioba. Mabadiliko ya kisiasa ni lazima nchini Tanzania na wakati ni huu. Daima nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania, na kwamba naungana na upinzani kwa sababu nina nia thabiti ya kupigania haki, na kwa kuwa sote tunajua imeandikwa tangu zamani kwamba haki huinua taifa, na kwa kuwa tukiungana kama taifa tunaweza kufanya mambo ambayo hawezi kufanya mtu mmoja mmoja.
Lazaro Nyalandu akianza safari mpya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kikosi cha askari wa wanyamapori cha Burigi mkoani Kagera kinawashikilia watuhumiwa 7 wa ujangili waliokamatwa wakiwa wameua swala na pundamilia, huku wengine wakikamatwa wakivua samaki katika eneo la hifadhi ya pori la akiba la Burigi. Taarifa zaidi na Junior Mwemes kutoka Kagera.
Hawa ni baadhi ya Watanzania wasiokuwa na huruma na mali asili za nchi, hasa wanyama ambao wangeweza kuliingizia taifa pesa za kigeni kwa njia ya utalii.
Danganyadanganya watu eti twende kuwinda, wakawa wakanifundisha hivyo tu, nami nikawa jangili kama wao.
Askari wanaoendesha doria ya majini na nchi kavu katika mapori ya akiba ya Burigi wanabainisha changamoto wanazokutana nazo.
Mitego mingi ambayo inategwa na majangili hawa pamoja na wanyama wengi kufa, na bado majangili hawa kambi zao zinakuwa katika milima, kwa hiyo inachukua muda mrefu kwenda kuwafikia.
Kwa upande wake, meneja wa mapori ya akiba ya Burigi, Kimisi na Kasindaga Bigiramungu Kagoma anaelezea swala la ujangili katika mapori hayo.
Kwa kweli bado tuna wavamizi wa mapori na hasa wale majangili ambao wanakuja hasa katika kutafuta kitoweo.
Unajua kwa sasa hivi kwa vile ng'ombe zimetoka, imetusaidia sana. Ng'ombe zimetoka, ujangili yenyewe imepungua sana.
Lakini tuseme changamoto ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba ujangili bado wapo. Unaona ujangili wa samaki unaendelea, wavuvi wako wengi na nguvu haitoshi.
Majangili hawa kesho watafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Karagwe ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Junior Mwemes, Azam News, Burigi, Kagera.
Serikali imeitaka idara ya uhamiaji kushirikiana kwa karibu na mamlaka ya vitambulisho NIDA katika kuhakikisha zoezi la usajili wa vitambulisho linafanyika kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha vitambulisho hivyo hawapewi wahamiaji haramu. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Uzinduzi wa usajili wa vitambulisho vya taifa kwa wakazi wa mkoa wa Mara, ambapo leo naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamad Masauni amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa vitambulisho hivi.
Nyumbani kwake. Hii mashine moja, Mheshimiwa Waziri, tumekusudia kwamba kwa siku moja ya masaa 10 mashine isajili baina ya watu 60 mpaka 70 au zaidi ikiwezekana. Kwa hiyo
Nchi yetu na wageni wengi sana ambao wamejipenyeza na kuishi miongoni mwetu. Hili tatizo ambalo kwa zoezi hili la vitambulisho vya taifa kunahitaji makini mkubwa katika kubaini wageni na raia ili kila kundi lisajiliwe kwa hadhi yake.
Tutaelewana kwamba kuna mambo ya siasa na mambo ya maendeleo na kazi. Mambo ya maendeleo na kazi hayana siasa. Hakuna vyama, hakuna dini, hakuna rangi. Wote tunataka vitambulisho vina manufaa kwa watu wote.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema haki ya kitambulisho ni haki ya Mtanzania, huku mkurugenzi mkuu wa NIDA akisema kuwepo kwa changamoto kadha wa kadha katika zoezi hilo.
Haki hii isiende kwa mtu mwingine ambaye siye raia wa Tanzania. Tunajua mikoa hii ya mipakani tumekuwa tuna wageni wengi sana. Kuna wale ambao waliingia nchi hii kabla ya mwaka 72. Wale tunawatambua kama wahamiaji walowezi.
Wananchi wengi sana wanakosa viambatishi vile ambavyo ni vya msingi kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani watu wanakuja wanalalamika, lakini hawana viambatisho. Kwa hiyo ningependa na kusisitiza kwamba hili tulitilie mkazo sana.
Malkia Elizabeth wa Uingereza na mumewe Prince Philip wanaadhimisha miaka 70 ya ndoa yao iliyofungwa mwaka 1947. Maadhimisho ya ndoa hiyo iliyofungwa Novemba 20, 1947 yataanza kesho na kudumu kwa juma zima. Wawili hao walifunga ndoa wakati Elizabeth akiwa ni malkia mtarajiwa mwenye umri wa miaka 21 huku Philip akiwa na miaka 26 na akitumikia kikosi cha wanamaji. Na unaendelea kuwa nasi katika Habari Wikendi, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi. Naam, ni wakati wa kujua sasa nini kimejiri katika viwanja mbalimbali kwa siku ya leo, na Ahmed Abdalla yuko tayari kabisa kutujuza.
Jina langu ni Ahmed Abdallah, niko tayari kujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mzunguko wa 10 wa ligi kuu soka ya Vodacom umekamilika hii leo kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja mbalimbali. Mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Uhuru wamefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-0 dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City. Obrey Chirwa akiweka kambani hat-trick yake ya kwanza na hat-trick ya pili msimu huu baada ya ile ya Emmanuel Okwi na kuiwezesha timu yake kufikisha alama 20 ikijikita katika nafasi ya tatu, pointi 2 nyuma ya vinara Simba.
Ibrahim Ajibu Migomba toa pasi moja ya maana mno. Obrey Zora Chirwa, kijana kutoka ukoo Zambia, anaweka hat-trick yake ya kwanza. Sekunde zinakimbia kukamilisha dakika 80. Ingiza mpira moja mrefu kule kumtafuta Geoffrey Bahati Mwashuya. Cheza sasa Emmanuel Joseph Martin. Anaingia sasa ndani kati ya Michael Mbaga ndani ya kisanduku. Mchezo wa bado gol!
Azam FC wakiwa ugenini katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe wamefanikiwa kuzikusanya alama zote tatu baada ya kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 mbele ya wenyeji Njombe Mji, bao likiwa wavuni kwa mkwaju wa penati na nahodha Aggrey Morris.
Aliondoka Enoch Ata Ajay. Referee anasema weka hapo mkwaju wa penalty. Nahodha yule wa Azam Aggrey Morris anabeba dhamana, goalkeeper Rajab Mululo. Ukisikia one against one ndo hii sasa. Nini kitatokea? Aggrey Morris!
Mtibwa Sugar ikiwa nyumbani kwenye uwanja ulio katikati ya mashamba ya miwa Manungu Turiani mkoani Morogoro imekubali kipigo cha kwanza msimu huu cha goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika dabi ya wakata miwa.
Cheza maridadi kijana Jafari Kibaya anaulazimisha kuingia nao. Kibaya na babatiza mtu mkononi, penalty ndiyo. Edward Christopher Edo anaipatia Kagera goli la kuongoza. Edward Christopher.
Mashindano ya mbio za Kilimanjaro International Airport Marathon yamefanyika kwa mara ya kwanza wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na kushuhudia wanariadha wa Kenya waking'ara katika mbio za kilomita 42 na 21. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson akianzisha mbio hizi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na baadaye kushiriki katika mbio za kilomita 5.
Kwa hiyo watu wamekuja wengi, nadhani ni fursa ambayo tumeitumia kutangaza mlima wetu Kilimanjaro, lakini pia kiwanja chetu cha Kia.
Wanariadha kutoka nchini Kenya wameendeleza ubabe katika mbio ndefu na kuweka rekodi za kuwa mabingwa wa kwanza katika mashindano ya Kia Marathon. Katika mbio za kilomita 42, nafasi ya kwanza hadi za tatu zimeshikwa na wanariadha kutoka nchini Kenya, ambapo Duncan Mkwemboi ameibuka kidedea kwa kutumia saa 2 dakika 19 na sekunde 10 kwa wanaume, huku Gladys Otero akiongoza mbio hizi kwa wanawake akitumia saa 2 dakika 49 na sekunde 32. Katika mbio za kilomita 21, Joel Kipmatai ameshinda kwa upande wa wanaume akitumia saa 1 dakika 6 na sekunde 19, huku upande wa wanawake Mercy Kibarusi pia kutoka Kenya akiibuka kidedea kwa kutumia saa 1 dakika 15 na sekunde 40, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Mtanzania Failuna Abdi ambaye anazidiwa sekunde 13 na mshindi wa kwanza.
Tangu mwanzo tulianza polepole, tukaenda tukivutana tukivutana, na tumesaidiana mpaka mahali nguvu ikazidi, nikazidi wengine, ndiposa nikaweza kwenda. Kwangu mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Weather ni mzuri and also program is very nice. Ilikuwa ngumu. Kwanza tulipambana na rafiki yangu mwenye ananifuata Pauline Njeri mpaka nikafanikiwa kushinda.
Nimezungumza na baadhi ya wanariadha kutoka Tanzania ambao wamekuwa na maoni tofauti juu ya ushiriki wao katika mbio hizi za Kia Marathon 2017.
Wakati wa kurudi tukakumbana na upepo. Kwa hiyo hamna pingamizi kwamba mashindano tumeshiriki vizuri, wenzetu wa Kenya wametupa changamoto.
Mashindano ni mazuri, ila changamoto iliyopo naona kwamba maji ni machache. Halafu changamoto nyingine ambayo labda iende kwa viongozi moja kwa moja wa riadha ni upangilio wa kuanza mbio, kwamba wanaanzisha pamoja na majokazi ambayo tunabanana kiasi kwamba tunashindwa hata kustati, inaweza kutuletea kuanguka au kupoteza muda.
Washindi katika mbio hizi wamejinyakulia zawadi za fedha taslim shilingi milioni 5 kwa mshindi wa kilomita 42 na milioni 3 kwa mshindi wa kilomita 21. Idi Wesu, Azam Sports.
Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikurejeshe kwake Fatma Almasi Nyangasa kukamilisha habari wikendi.
Naam, na sasa tupate kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Azam 2, ni matumaini yangu umekuwa na weekend njema kabisa. Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mimi ni Fatma Mohamed. Usiku wa leo tunatarajia katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku maeneo mengine yaliyosalia ya nchi yatakuwa ni makavu isipokuwa kwa pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea, ambapo tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu pamoja na mvua nyepesi. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kaskazini. Hapo kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na mikoa ya Tanga na Dar es Salaam, huku kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 32 katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia hali kama hiyo ikiwa imeambatana na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kufika nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mikoa ya Mara, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Shinyanga tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu pamoja na mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku mkoa wa Tabora ukiwa na mkavu umeambatana na ngurumo za radi. Maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Dodoma pamoja na Singida tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku mkoa wa Morogoro ukiwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Mbeya pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua, isipokuwa katika mkoa wa Ruvuma tunatarajia kutakuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mkoa wa Iringa ukiwa ni mkavu umeambatana na vipindi virefu vya jua. Pwani ya kusini katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache, na tunatarajia hali ya mvua kubwa za muda mfupi katika maeneo haya. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Niliyekuwa nikikuletea utabiri ni mimi Fatma Mohamed. Alamsiki.
Na tukamilishe habari weekend kwa kupata kwa kifupi yale tuliyokuwa nayo usiku huu.
Further, the resolution is that Comrade R.G. Mugabe should
ZANU PF yamtaka Mugabe kuachia urais wa Zimbabwe ifikapo kesho.
Naungana na upinzani kwa sababu nina nia thabiti ya kupigania haki.
Lazaro Nyalandu aianza safari mpya ya kisiasa akiwa mwanachadema.
Ibrahim Ajibu Migomba toa pasi moja ya maana mno, weka kule gol!
Na Chirwa ang'ara leo ligi kuu VPL, Yanga ikiifunga Mbeya City bao 5-0. Asante kwa kuwa nasi katika Habari Weekend, nikutakia usiku mwema.